Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Ma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu watazamaji, tutakuwa na darsa fupi kidogo ambayo itakuwa na maudhui na mustakbali mzima wenye kuhusiana na masala ya ibada ya zaka. Moja katika jambo muhimu kabisa katika Uislamu basi ni Muislamu kuhakikisha kwamba anatoa zaka. Yani zaka ni nguzo ya tatu kati ya nguzo tano za Uislamu. Ili Uislamu wake mtu ukamilike, basi hakuna budi akiwa na uwezo aweze kutoa zaka. Nguzo hii ya tatu imefungamana au inashabihiana sawa na nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija, kwa maana ni nguzo ambazo zinashikamana na uwezo. Kwa sasa watu wengi wanao uwezo lakini wanashindwa kufahamu na kutekeleza hasa ule utaratibu unavyotakiwa ambao wa kutekeleza nguzo hii ya tatu ya Uislamu ambayo ni zaka. Kuna watu wanakwenda hija, wamepata fedha zao ama kwa kustaafu au kauza kikataa chake au ndani ya biashara zake. Kwa hivyo amefikia hivyo, lakini uwezo anao, lakini ameshindwa kufahamu kwamba ndani ya fedha zake zile ameshindwa kuzitakasa. Unapotoa zaka, maana yake ni kwamba unaitakasa ile mali yako kutokana na maafa mbalimbali. Na asili ya zaka ni kwamba unapomiliki mali ikafikia kiwango maalum, maana yake Uislamu unakuelekeza kwamba kuna fungu ambalo sio lako tena. Fungu hilo unatakiwa ulitoe na wapewe watu maalum ambao sharia ya Kiislamu imewataka wapatiwe. Sasa unapokuwa hutoi zaka, maana yake wewe umezuia fungu ambalo sio la kwako tena, au sehemu ya mali ambayo sio yako tena, na wewe bado sasa unatakiwa uitoe na wewe hujaitoa. Hapo inatokea au itakuwa ni shida sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unatakiwa utoe ili kuitakasa ile mali yako kuendelea kuwa safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuelekeza katika Qur'an alipotuambia, wala tatabaddalu alhabitha bitayyib, msichanganye nyinyi katika vitu vyenu vizuri na vibaya, au katika mali yako nzuri na mali yako mbaya. Mali ambapo itakuwa haitolewi zaka inaondoka katika ule uzuri wake na inaingia katika ubaya, kwa sababu una fungu maalum ambalo wewe ulipaswa ulitoe sasa ili liende kwa walengwa. Wewe umelizuia, kuzuia kitu ambacho sio chako, sio haki yako tena, pamoja na kwamba wewe ndiye mmiliki wa ile mali, lakini kwa mali yako kufikia kima maalum, hapa sasa unakuwa wewe hustahiki tena kuzuia lile fungu ambalo lilipaswa litoke na liende kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa unafika mahala unaichanganya mali yako safi pamoja na mali ambayo sasa si halali tena kubakia nayo wewe. Kwa hiyo wewe unachanganya mali yako safi na iliyokuwa si safi, na Uislamu umetukataza. Zaka kwa sasa kima ambacho kinatakiwa kitolewe ni pale ambapo mtu atamiliki kiwango cha fedha ambacho kitafikia takriban milioni 22, au atamiliki dhahabu yenye thamani ya kufikia hiyo milioni 22 na ikapitiwa na mwaka mmoja. Ndani ya kima hicho utapaswa wewe sasa waite wataalamu maalum ili waje wakufanyie hesabu au tathmini, utoe fungu dogo kabisa ambalo ni sehemu ndogo kabisa, unaitakasa tu sehemu ya ile mali yako. Lakini kwa sasa matajiri wengi wamekuwa hawana ufahamu huu, na kwa wale ambao kidogo wanahisi kwamba wamekuwa na Angalau idea, basi hata ule utoaji wao wa hiyo zaka hautolewi kama ni zaka, bali huenda wenyewe wanatoa kama ni sadaka, lakini hawajui. Wao wanafikiria wanatoa zaka, lakini kwa utoaji wa namna wanavyotoa huenda wanatoa sadaka bila ya wenyewe kujua. Sadaka anaweza kutoa mtu yoyote na kwa kiwango chochote utakachokuwa nacho wewe mwenyewe, ukiamua kutoa sadaka utatoa, lakini zaka lazima ile mali ifikie kiwango maalum ambacho ni kuanzia milioni 22 na kuendelea. Chini ya fedha hizo manake hujastahiki. Kwa kiwango hiki, maana yake watu wengi ambao wanastaafu kabla ya kuzitumia fedha zao au kwenda hija, basi wanastahiki kwa kiwango chao kufikia hivyo, kwa sababu hija kwa sasa taasisi nyingi zinakaribia milioni 18.5 na kuendelea. Ziko ambazo ziko chini ya hapo, lakini takriban nyingi yake zinaanza kati ya milioni 18 na 18.5 na kuendelea, kiasi kwamba watu wengi ambao watakuwa wana uwezo wa kwenda hija, ikiwa si yule mtu ambaye amefadhiliwa maalum, ni fedha zake mwenyewe anamiliki, basi huenda ikawa anastahiki kwanza atekeleze nguzo ya tatu ya zaka, kwa maana aitakase kwanza ile mali yake, halafu akishakuitakasa sasa, hii sasa ndo imwezeshe kwenda zake hija. Yani hija ni nguzo ya tano, lakini takriban unaweza kukuta watu wengi wanatekeleza hii nguzo ya tano kabla ya hii nguzo ya tatu. Yani amekwenda hija pasi na kuitakasa ile mali yake ambayo kaenda kutekeleza ibada ya hija, kitu ambacho inatakiwa pia katika sharti ya mtu ambaye atakwenda hija ahakikishe kwamba mali yake au lile chumo lake ambalo amechuma mali yake iwe ni halali na umiliki wake, basi kama ulifikia kiwango cha kutoa zaka basi atoe zaka. Na ndio maana ukakuta sasa Allah kwa hikma zake ameifanya hii zaka imebakia kuwa nguzo ya tatu, kisha nguzo ya nne ndio inakuja funga, halafu nguzo ya tano ndio hija. Zote ni katika nguzo za Uislamu. Na huenda baadhi ya watu ikawa wanamiliki fedha ambazo zinafikia kima hicho, lakini hawatekelezi, hawapitii katika ile Uislamu vile unavyoelekeza. Unakuta mtu anafanya jambo moja au anatekeleza nguzo moja, nguzo nyingine anaiacha. Utakuwaje? Utakwenda mbele ya Mola wako, Allah amekupa uwezo, maasiti unayo, umiliki wa fedha unao, madhahabu unayo, hususan baadhi ya wafanyakazi wengi, hususan mama zetu hawa, unamkuta mtu anamiliki vitu vingi vya mapambo ya dhahabu ambayo kama atayapiga thamani yale mapambo yake alionayo, bangili zake, herini zake, mikufu yake na vidani vyake, sijui na pete zake, unaweza kukuta zaidi ya milioni 20 na pita, na anakaa nazo zaidi ya mwaka. Je, hajapata elimu hii ya kutambua kwamba akiwa na vitu vya dhahabu vitakavyozidi thamani ya milioni 22 vikipitiwa na mwaka mmoja, wajibu wake yeye atoe zaka? Sasa nini kinachotokezea ni kwamba sasa unakuta sasa anakwambia nimepotelewa na kidani changu, nimepotewa sijui na pete yangu, mara sijui nimepata janga hili. Haya baadhi ya majanga yanayotokea kwa wafanyabiashara au kwa wamiliki wa mali ambao hawataki kuzitakasa mali zao, basi hii ndio ile tunasema ni kama malipo ambayo wanayolipwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia katika Qur'an, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutoka katika mali zao sadaqatan. Asili yake ya neno hili sadaka ni hii zaka, haikuwa na maana ya sadaka, bali wafasirina wote waliofasiri aya hii wakasema makusudio yake ni zaka.